Tunaimaliza kabisa leo sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Barua Kutokea kwa Marehemu, iliyoandikwa na mtunzi Joseph Shalua. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Roy alikuwa ametoka ofisini kwa Bwana Gerard kuchukua ile pesa, lakini tunamwona Roy alikuwa hayuko sawa kabisa kiakili, sijui alikuwa na matatizo gani, na alikuwa amepanga kwamba lazima atamuua tu yule Bwana Kijasho. Karibu sana katika sehemu ya mwisho tuweze kujua mbivu na mbichi ziko namna gani. Gerard alibaki tu akiwa anamsindikiza Roy kwa macho mpaka alipofunga mlango na kubamiza sana. Gerard alitingisha kichwa tu kwa mbali, alikuwa anahisi kwamba Roy alikuwa na matatizo ambayo yalikuwa yanamchanganya. Kuwa na matatizo sio jambo geni katika maisha. Lakini sasa Bwana Gerard alipata wakati mgumu sana kujua kwamba huyu Roy alikuwa na tatizo gani. Wazo la kwamba kifo cha Jeff kilikuwa kinamchanganya hakuwa nalo kabisa. Maana kama ni swala la kuua, kazi iliyokuwa inamweka mjini ilikuwa ni hiyo Bwana Roy. Kuondoa uhai wa watu ili kusudia atajirike ndio ilikuwa ni kazi yake. Sasa iwe vipi leo au anasumbuliwa kwa kisa kama hicho? Anasumbuliwa na kitu gani sasa? Lilibaki kuwa ni swali ambalo halikuwa na majibu kabisa. Mwenye majibu alikuwa ni mmoja tu ambaye ni Roy mwenyewe. Alibonyeza jina Roy kwenye simu yake na sauti ya upande wa pili ikasikika. Kaka vipi? Shwari tu. Nahisi kama hauko sawa kabisa, vipi na tatizo lolote? Hapana, niko poa tu. Sisi ni wamoja kabisa kaka. Na kama kuna kitu hakiko sawa sawa basi wewe niambie tu niweze kukusaidia. Usibaki kimya na tatizo ndugu yangu, najua Usijali kabisa kaka, mimi niko sawa tu. Basi sawa, tutaonana kesho ofisini. Sawa bosi. Mara baada ya mazungumzo hayo sasa simu ilikatwa. Jioni ya leo sasa baa ya Penny Pub ilikuwa imetulia kweli kweli. Ilikuwa ni watu wachache kuliko ni kawaida ya siku nyingine. Hili halikuwa ni jambo la kushangaza sana, hasa kutokana na kwamba siku ya leo ilikuwa ni Jumatatu. Kwenye meza ya pembeni kabisa Roy alikuwa amekaa kwa utulivu kabisa. Mezani kulikuwa na chupa kubwa ya pombe kali. Mkononi alikuwa na sigara yake ambayo hii alikuwa anaivuta kwa mapozi, na huku alikuwa anatolea moshi puani na masikioni kabisa. Ilikuwa ni siku yake ya burudani kweli kweli. Pamoja na kwamba aliamua kustarehe, lakini swala la atatumia mbinu gani ili aweze kumuua Kijasho bado lilikuwa linaisumbua sana akili yake. Mara akapeleka mkono wake mezani, alishukua glasi yake yenye pombe na kisha alipeleka kinywani, akaukunja uso wake akiwa anasikilizia tu uchungu wa kinywaji kile. Alipoishusha ile glasi sasa alikuwa na tabasamu mwenyewe. Lilikuwa ni tabasamu mwanana kabisa, tabasamu la ushindi. Yes, nimeshaipata njia tayari. Sasa nitamuua Kijasho kwa urahisi kabisa. Alizungumza pale kwa sauti ndogo na huku alikuwa na tabasamu. Alichukua simu yake Bwana Roy na kisha alitafuta namba za Kijasho. Alipozipata alibonyeza kitufe cha kupiga haraka, halafu akaikimbiza sikioni kwa pupa. Kitambo kidogo sauti ya Kijasho ikaanza kusikika kwenye simu yake. Vipi, niambie mkubwa, upo? Niende wapi ndugu yangu? Vipi Moro, shwari? Tunapambana tu bwana kaka, sema dili huko zi kabisa, nyie huko tauni najua ni bata tu kwenda mbele yani. Hapana bwana, sio kivo kaka. Ehe, nipatie mchongo bwana Roy. Ni kweli kabisa bwana Kijasho, niko na mchongo hapa na ndio maana nimekupigia simu usiku huu. Kiufupi ni kwamba nina milioni 2 ziko hapa cash kabisa ambazo kama ukizitaka hata sasa hivi ninaweza kukupatia kabisa. Aisee, usitaki nifunge hiki kiba hapa Kihonda niwaambie watu wanywe pesa nalipa kesho. Ehe, niambie ni dili gani hilo? Sasa kuna dili hapa kesho jioni na kuja tena na pesa yako kabisa mkononi. Mchongo mzima na kupatia hiyo hiyo kesho. Basi bwana, nashukuru sana kwa kunipatia dili aisee. Usijali kabisa bwana Kijasho. Siku iliyofuata saa 1:20 usiku, gari ndogo aina ya Makito Baruni ilikuwa imeegesha katika eneo la Masika pembeni mwa kiplift cha Masika. Mvua za rasharasha zilikuwa zinaendelea tu kunyesha. Ndani ya gari hilo alikuwepo Roy Maketo ambaye huyu alifika mjini hapo kwa kazi moja tu. Ilikuwa ni kazi ya mauaji, na mauaji yenyewe yalikuwa yanamhusu Bwana Kijasho.
Tayari giza lilikuwa limeshaanza kuchukua nafasi na Mwanga kwenda zake kusubiri siku mpya. Muda mfupi tu baada ya kuegesha gari hilo sasa, ambalo ilikuwa ni jirani kabisa na kituo cha taksi, simu ya Roy ilianza kuita. Macho yake kwenye kioo, jina la Kijasho likaonekana. Alipokea haraka simu ile. Nimeshafika tayari kaka, vipi uko wapi? Fungua mlango tu, mimi nimeshakuona. Okay, sawa basi njoo. Muda mfupi baadaye sasa mlango ulifunguliwa, Kijasho aliingia na kuketi. Si Kijasho wala Roy aliyezungumza neno lolote. Roy alinyosha mkono wake siti ya nyuma akatoa bia mbili za kopo na kisha alifungua zote na kumkabidhi moja Kijasho. Karibu sana kinywaji kwanza kaka. Asante sana. Kijasho alizungumza vile na kisha kupeleka kinywaji kile mdomoni, ilikuwa ni bia. Roy naye sasa akaanza kunywa yake, bia ikiwa mkononi mwake. Akaliondoa gari ambalo lilikuwa silence muda ule, akashika barabara ambayo ilikuwa inaelekea kwenye keep left cha kuelekea barabara ya Boma na ile ya Sabasaba. Alipofika keep left alikata kushoto kuifuata barabara ambayo ilikuwa inaelekea Posta. Aliendesha gari kwa mwendo wa taratibu mpaka alipofika darajani na kukata kulia kuelekea uwanja wa Jamhuri. Akaegesha gari jirani kabisa na uwanja ule. Kaka, hapa noma, huoni kuna majango hapo mbele pale? Kijasho akamwambia vile Roy akiwa anamuonyesha kwa kidole kituo kikuu cha polisi mbele yake. Acha uoga kaka, siku zote huwezi kudhaniwa mbaya ukiwa sehemu iliyo chini ya usalama. Roy alizungumza pale na huku alikuwa na tabasamu. Muda ule ule sasa akatoa bahasha iliyokuwa na pesa na kumkabidhi Kijasho. Kijasho alianza kuhesabia pesa ile na huku alikuwa na tabasamu. Ziko sawa kabisa kaka, ni milioni 2 taslim kabisa. Okay sawa, sasa twende tukafanye kazi. Ni wapi huko? Utapajua tu ukifika. Roy aliondoa gari taratibu mpaka barabara kubwa. Alikata kulia na huku alikuwa anaelekea Kilakala. Mara baada ya mwendo wa dakika kama 5, Kijasho alikuwa ameshalala kwenye siti. Roy aliegesha gari pembeni kidogo. Alianza kumtingisha kwa nguvu, lakini bwana Kijasho hakuwa anashtuka. Tayari huyo. Roy alizungumza vile na huku alikuwa na tabasamu. Ilikuwa ni kazi ya sumu. Bia ambayo alikuwa amekunywa Kijasho ilikuwa na sumu, jambo ambalo Kijasho hakuwa amelitambua mwanzo. Roy aliwasha gari na kisha kuliondoa kwa kasi. Aliendesha kwa kasi ile ile mpaka alipofika katika eneo la mvua. Alipanda mlima na kisha kutafuta sehemu ya pori dogo. Hakutaka kabisa kuamini sana ile sumu. Akakishika kichwa cha Kijasho vizuri, akakizungusha mara moja kwa nguvu. Akasikia mlio mdogo wa kichwa kilikuwa kinaning'inia, kumaanisha kwamba huyu alikuwa ni marehemu. Akachukua zile pesa mfukoni mwake na kisha kumtupa porini bwana Kijasho. Nisamehe sana rafiki yangu Kijasho, sikuwa na njia nyingine yote ya kuweza kukufunga mdomo, lazima ungeniharibia wewe. Pumzika salama tu rafiki. Roy alizungumza pale na huku alikuwa anapiga hatua kulifuata gari lake. Morogoro haikuwa sehemu salama tena kwake bwana Roy. Akaliondoa gari kwa kasi kweli kweli, alikuwa anarudi tena Dar es Salaam. Kazi imeisha sasa, Roy alizungumza pale na huku alikuwa anapiga usukani wake. Roy aliingia Dar es Salaam usiku sana, akaenda moja kwa moja nyumbani kwake asubuhi na mapema kama kawaida, akaenda zake kazini kwa Gerard. Aliendelea tu na kazi kama kawaida na majukumu yake pale ofisini. Moyoni mwake alikuwa na siri nzito kweli kweli. Hakuwa anataka kupoteza hata siku moja kutokwenda kazini ili kusaidia kuepusha ushahidi ama kumhusisha kwa namna yoyote ile na mauaji ya Kijasho. Wakati wa chakula cha mchana hakujisikia kabisa kwenda kula bwana Roy. Alichofanya ilikuwa ni kuomba ruhusa ya kwenda nyumbani kulala. Alisema kwamba alikuwa anajisikia vibaya, ingawa sasa ukweli ulikuwa ni kwamba alikuwa amezidiwa sana na usingizi bwana Roy. Siku ya pili yake magazeti mengi yaliandika habari za kuokotwa kwa maiti iliyokuwa imeonekana kunyongwa. Roy alisoma karibu ya magazeti yote. Eneo la mauaji lilikuwa ni pale pale ambapo alienda kumtupa Kijasho, lakini kilichomfurahisha ilikuwa ni kwamba hapakuwa na dalili zozote za kumhusisha na mauaji yale, na wala hawataweza kabisa kunijua. Mimi ni kiboko bwana, aliwaza vile bwana Roy, na ukweli alikuwa anapiga piga kifua chake na ukweli alikuwa anatabasamu. Mara baada ya habari hiyo sasa kuandikwa na magazeti, siku hiyo sasa wakazi wa mji wa Morogoro na vitongoji vyake wakafurika katika hospitali ya mkoa huo kutambua mwili wa marehemu. Hatimaye ukweli ulibainika kwamba aliyekufa alikuwa ni Kijasho. Fumbo liliendelea tu kubaki vile vile. Nani aliyemuua Kijasho? Hakuna hata mmoja aliyeweza kujua. Mazishi ya Kijasho yalifanyika vizuri kabisa na huko marafiki wengi walikuwa wanahudhuria mazishi yale. Hata Roy pia alikuwepo kwenye mazishi ya rafiki yake Kijasho.
Katika hali ya kustaajabisha zaidi, kati ya marafiki walioonekana wanasimanzi zaidi alikuwa ni Roy. Hata yeye pia alikuwa analia sana Roy, lakini siri alikuwa nayo yeye mwenyewe katika moyo wake kwamba yeye ndiyo alikuwa ni muuaji wa Bwana Kijasho. Jeff alipanga katika gesti ya uchochoroni mitaa ya Ghana, ambapo alilipia shilingi 3,000 kwa kila siku. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele akiwa hana kazi kabisa Bwana Jeff. Hapo sasa alipata wazo la kuhamia katika chumba chake. Ndipo sasa aliposaka chumba na kufanikiwa kupata pango la chumba kimoja katika nyumba ya Mzee Maige iliyopo Nyakato. Moyo wa Jeff ulikuwa ni mzito kweli kweli, lakini alikuwa tayari kuendelea tu kuteseka kwa muda mrefu, lakini baadaye amrudishe mpenzi wake Davina kwenye mikono yake. Akiwa katika chumba cha Mzee Maige alilipa jumla ya shilingi 15,000 ikiwa ni pesa ya miezi mitatu. Yaani kila mwezi alikuwa amelipa shilingi 5,000. Ukiwa ndani ya chumba hicho unaweza kuona matundu madogo yaliyotobolewa na misumari iliyoshikilia bati. Hilo lilitosha kabisa kuthibitisha kwamba chumba hicho kilikuwa kinavuja kipindi cha mvua. Ndani ya chumba chake kulikuwa na kapeti ambalo hili alikuwa ametandaza chumba kizima. Juu yake aliweka godoro dogo na ndoo ya maji pembeni. Zaidi ya hapo pia ni begi lake dogo la kuhifadhia nguo tu pia lilikuwemo humo ndani. Kilikuwa ni chumba kwa ajili ya kulala tu. Mchana alikuwa anakwenda kuhangaika kutafuta riziki huko forodhani. Jioni alikuwa anarudi chumbani kwake na kisha kujifungia kama kawaida. Huo ndio ulikuwa ni utaratibu mpya wa maisha yake Jeff. Siku zote alikuwa na nywele ndefu, kofia haikosi kabisa kichwani mwake, na alikuwa anapenda sana kuvaa koti wakati wote. Ilikuwa ndio utaratibu wake mpya Bwana Jeff. Hakuwa anataka kabisa kujulikana. Hata jina alikuwa anatumia jipya kabisa, na sasa alikuwa anatumia jina la Christopher Mkumbo ama Chris, na huko alikuwa anadai kwamba yeye ni Mnyiramba kutokea Singida huko. Wakati anaendelea tu kufanya kazi ndogo ndogo maloni, lakini pia alikuwa anahangaikia ajira ya taaluma yake katika ofisi mbalimbali. Alikuwa na sifa zote, lakini tatizo hakuwa na vyeti. Hakutaka kabisa kuonyesha vyeti vyake halisi kwa sababu hakutaka kabisa kujulikana jina lake halisi alikuwa ni nani. Na kwa bahati nzuri alifanikiwa kupata kazi katika kiwanda kimoja cha samaki jijini Mwanza. Alikuwa ameajiriwa kama afisa masoko, nafasi ambayo alitendea haki, na kwa miezi mitatu tu alikuwa ameshapandishwa mshahara mara mbili zaidi. Utendaji wake ukawafurahisha kweli kweli viongozi wake. Aliendelea kuyafurahia sana maisha, lakini kichwani mwake aliendelea tu kuteswa na fikra juu ya mpenzi wake Davina, juu ya wazazi wake, pamoja na juu ya Gerard pia, ambaye huyu ndio alikuwa amepanga kifo chake kusudi aweze kumwoa mpenzi wake Davina. Hapa sasa lazima nifanye jambo la kuwatisha kwanza ili kusudi Davina achanganyikiwe, ashindwe kabisa kukubali kuolewa na Gerard. Hapo sasa ndo nitakuwa nimecheza. Nitafanyaje hapa? Alikuwa anawaza pale Jeff akiwa bado tu hajapata wazo juu ya nini cha kufanya kusudi kutimiza azima yake. Na cha kwanza niombe likizo hapa niende Dar es Salaam mara moja na kutana na Frank. Anaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwangu huyu. Alizidi kuwaza vile bwana Jeff. Kama alivyokuwa amewaza, aliandika barua ya kuomba likizo kwa meneja mkuu wa kampuni hiyo, na aliporudishiwa majibu alikuwa amekubaliwa likizo yake. Hakuwa na muda wa kupoteza bwana Jeff. Alipanda basi la kwenda Dar es Salaam, lakini aliingia kama alivyoondoka. Kofia kubwa ya pama ilikuwa kichwani mwake, ndevu alikuwa ameziachia sana, na koti kubwa la kufika miguuni pia alikuwa amelivaa. Hata angekutana na nani isingekuwa rahisi kabisa kugundua kwamba huyo ndiye alikuwa ni Jeff. Aliposhuka kwenye basi akachukua taksi na kumwambia dereva ampeleke Tandika. Akashuka na kufika mpaka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi mpenzi wake Davina. Alisimama nje ya geti na huku alikuwa analikodolea macho tu. Vitu viwili vilikuwa vinamsukuma kufanya mambo tofauti. Msukumo wa kwanza ulimwambia kwamba siondoke mpaka ahakikishe ameonana na Davina wake, lakini upande mwingine ulimwambia kwamba katu asijaribu kabisa kukutana na huyu Davina. Moyo ulikuwa unamwenda mbio kweli kweli Jeff. Hisia kali zikawa zinamvaa. Zilikuwa ni hisia za mapenzi. Akabaki tu amesimama akiwa anaugulia maumivu tu moyoni. Hakutakiwa kabisa kuingia ndani ya nyumba ile ya mpenzi wake Davina, kwa sababu kufanya hivyo angekuwa ameshaharibu kila kitu. Alikuwa anatakiwa kuwa mvumilivu kabisa, avumilie kusudi baadaye sasa ale mbivu. Machozi ndiyo ilikuwa ni kama dawa yake ya muda ule. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa kulia kungeweza kumpunguzia machungu makali ambayo alikuwa nayo katika moyo wake. Lakini sasa ni kwa nini mimi naendelea tu kuteseka kama hivi? Nitaishi maisha kama haya mpaka lini?
Kwa nini tatizo hili linakuwa kwangu tu? Ni kwa sababu gani? Jeff alikuwa anawaza tu na alikuwa amesimama karibia kabisa na geti la kuingilia nyumbani kwa Davina. Alikuwa anatamani sana kumwona Davina wake, angalau basi asikie hata sauti yake, angalau basi aone hata tabasamu lake. Alikuwa anatamani sana kukumbatiwa na Davina wake, ambusu na kumpiga piga mgongoni. Alikuwa anatamani kweli kweli mambo hayo bwana Jeff, lakini sasa yote hayakuwa yanawezekana kabisa. Isingekuwa rahisi kwake kupata nafasi kama hiyo. Akaamua kuondoka zake tu, na akiwa ndio kwanza anaanza kupiga hatua ya kwanza, akasikia sauti ya mlango wa geti lilikuwa linafunguliwa. Alisita na kisha kusimama. Aligeuza kichwa chake nyuma kwa tahadhari. Macho yake yalikutana na mwanamke mrembo kweli kweli. Alikuwa ni Davina. Alisimama bwana Jeff. Alimwangalia mwanamke huyu akiwa anatembea kwa mwendo wa taratibu ambao huo uliweza kabisa kuonyesha huzuni ambayo alikuwa nayo ndani yake. Davina alikuwa anaonekana dhahiri kabisa kwamba alikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamtatiza, na tena kitu kizito cha kumuumiza kabisa kwenye moyo wake. Alikuwa anatembea kwa madaha akionekana kwamba alikuwa anaelekea dukani muda ule. Masikini mpenzi wangu, inawezekana hapo anawaza kwamba mimi nimeshakufa kweli, sipo tena duniani, na kumbe nipo mzima tu na tena nazidi kuteseka tu kwa ajili yake. Jeff alikuwa anawaza vile, na huku alikuwa anaendelea tu kumwangalia Davina ambaye huyu alikuwa anazidisha kasi ya kutembea polepole. Haikuwa ni rahisi kabisa kuendelea kusikiliza maumivu yale makali ya moyo. Aligeuka na kisha kumwacha Davina aendelee tu na mambo yake. Alipiga hatua za taratibu mpaka kwenye kituo cha taksi. Aliingia kwenye taksi. Wapi? Dereva kamuuliza vile. Naomba nipeleke Sinza tafadhali. Sinza ipi kaka? Mori. Mori? Ya, Sinza Mori. Halafu nisingependa maswali zaidi dereva, twende Mori kama unapafahamu sema, na kama hupafahamu sema nishuke nichukue gari jingine. Anapafahamu brother, kuna tabu, nilikuwa nataka kujua tu sehemu ambayo unakwenda ili niweze kufahamu. Sikuwa na maana nyingine tu. Twende. Dereva aliwasha gari na kisha kuliondoa kwa kasi, na usiku ule hapakuwa na foleni kubwa sana barabarani. Kwa hivyo dakika 5 tu baadaye walikuwa kwenye mataa ya Tazara katika makutano ya barabara ya Nyerere na Mandela. Alinyosha na barabara ya Mandela moja kwa moja mpaka kwenye mataa ya Ubungo, kwenye makutano ya barabara ya Morogoro pamoja na Sam Nujoma. Akashika barabara ya Sam Nujoma akaenda moja kwa moja mpaka kwenye mataa ya Superstar alipokata kulia kuifuata barabara ambayo hii inakwenda Sinza makaburini. Mpaka muda ule walikuwa hawajazungumzia chochote. Jeff alikuwa na mawazo yake kichwani, na hata dereva alikuwa amefuata msimamo wa mteja wake ambaye huyo alimtahadharisha kwamba hapendi kabisa kuzungumza sana. Mwisho wa makaburi ya Sinza, dereva alikata kushoto kuishika barabara ya Shekilango. Alinyosha moja kwa moja na kupita Sinza kwa Remi kabla ya kushika breki za Sinza ya Mori, na kisha sasa alimgeukia mteja wake. Tunaingia ndani kidogo ama unashukia hapa hapa brother? Kata kulia. Na tunafika mpaka wapi? Johannesburg Hotel. Okay. Dereva aliondoa gari na kisha kuitafuta barabara kubwa ya vumbi. Dakika moja baadaye aliegesha gari nje ya Johannesburg Hotel. Jeff hakuzungumza neno lolote. Alifungua tupo chake na kutoa noti mbili, moja ilikuwa ni shilingi 10,000 na nyingine shilingi 5,000. Alimkabidhi jumla shilingi 15,000 dereva huyo. Asante sana brother. Usijali, alizungumza pale Jeff na kisha alishuka. Sasa kaka, samahani, naweza kuchukua nambari yako ya simu kusudi ukihitaji usafiri siku nyingine uniite? Aliuliza pale dereva taxi, lakini Jeff hakujibu. Tayari alikuwa ameshapanda ngazi fupi za hoteli ile ya kisasa na ya kuvutia. Macho yake yalikuwa yanatafuta kibao kidogo kilichokuwa na mshale ambacho hiki kilikuwa kimeandikwa reception. Alifuata mshale ule mpaka alipopokelewa na tabasamu mwanana la msichana mrembo ambaye alikuwa mapokezi. Habari yako sister? Jeff alisalimia vile kwa sauti ya upole kabisa. Salama tu kakangu, karibu nikusaidie. Asante, naweza kupata malazi hapa? Karibu sana, umeshapata kaka. Okay, sawa basi, naomba nipatie self contained room please. Umeshapata kaka, wala usijali kwa sababu vyumba vyetu vyote ni self contained. Tofauti yake ni kwamba vingine vinatumia AC na vingine feni. Alafu kuna single rooms na double rooms, sijui ungependa kipi? Naomba single alafu ni self contained room chenye AC. Sawa basi, karibu sana kakaangu, andikisha hapa. Yule dada wa mapokezi alimwambia vile bwana Jeff, na huku alikuwa anamkabidhi kitabu cha kuandikishia wageni. Jeff alianza kujaza kama kawaida.
Akadanganya jina lake na taarifa zake zote. Akalipa na kisha kupandishwa ghorofa ya 3 sehemu kilipo chumba chake. Akajitupa kitandani pale pale. Oh, asante Mungu, alizungumza vile Jeff, na huku alikuwa anajinyosha mwenyewe. Alikuwa amechoka kweli kweli bwana Jeff. Mara moja akaingia bafuni kuoga na kisha alibonyeza namba za restaurant. Aliomba apelekewe chakula, akala na kisha kulala fofofo. Macho yake hayakutaka kabisa kufumbuka asubuhi ile. Ingawa kila ambapo alikuwa anajaribu kuyafumbua aliona mwanga mkali kuashiria kwamba tayari ilikuwa imeshafika asubuhi. Akajinyosha nyosha pale kitandani, baadaye akajilazimisha kufumbua macho yake. Alikutana na nuru bwana Jeff. Mwili wake ulikuwa umechoka kweli kweli kuliko kawaida. Alikuwa amechoshwa na vitu vingi. Kwanza kabisa safari ya kutokea Mwanza mpaka Dar es Salaam. Alafu pia alipitiliza mpaka Tandika usiku ule ule na kwenda kufikiria jinsi ya kukutana na mpenzi wake Davina. Na ili kusudi aweze kuchangamka sasa, aliamua kuingia bafuni na kujimwagia maji baridi. Alipotoka mwili wake ulikuwa na nguvu kidogo. Aliyatupa macho yake ukutani, akashangaa sana kugundua kwamba eti ilikuwa ni saa 3:30 za asubuhi. Haikumshangaza sana hasa kutokana na uchovu wa safari ndefu ambao walikuwa nao. Alipiga simu na kupelekewa kifungua kinywa chumbani mwake. Kitu kimoja tu kilibaki kinamsumbua tu. Angeweza vipi kuonana na huyu Frenki? Aliaganisha macho yake juu ya dari na huku alikuwa hana amani kabisa. Hakuwa na nambari zake bwana Frenki wala namba za mtu wake wa karibu. Lakini pia ilikuwa ni vigumu kabisa kuulizia kwamba atampata vipi Frenki. Akili yake ilifanya kazi kwa kasi ajabu kweli kweli. Alipoyatuliza macho yake juu ya meza mle ndani, akaona kitabu kikubwa cha orodha ya wateja wa kampuni ya simu ya posta. Akaanza kukagua namba za Frenki, ikiwa ni kazi kubwa sana kuzipata. Alipoendelea kukagua vizuri sasa, alifanikiwa kuona namba za makao makuu ya posta. Akaziandika haraka kwenye simu yake ya mkononi na kisha alibonyeza upande wa pili ukaita. Halo? Yes, halo, habari za kazi? Ni nzuri tu, makao makuu ya posta hapa, naomba nikusaidie tafadhali. Nipo hapa. Ndipo nilipopiga pia, tafadhali naomba niunganishe na Frank Maganga. Frank Maganga? Ndio. Nimwambie ujumbe huu ni wa nani? Mwambie ni Moses. Unapiga simu kutokea wapi? Kutokea Mwanza. Alidanganya vile Jeff. Okay, sawa basi subiria kidogo. Sauti ya pili ilimwambia vile. Kilipita kimya kifupi kabla sauti ile tena kusikika. Hello, yupo line, zungumza naye. Hello Frank, vipi rafiki yangu? Salama tu, nani mwenzangu? Moses hapa kutoka Mwanza. Moses? Nadhani nimekusahau kidogo, ni Moses gani? Hapana rafiki yangu, mimi sio Moses. Lakini naomba nikwambie kwanza kitu kimoja tu. Nini? Ni vyema kabisa uniambie kwamba wewe ni nani kusudi nijue nazungumza na nani. Nitakwambia bwana Frank, lakini kabla sijafanya hivyo nataka kukueleza jambo la msingi kwanza. Okay, niambie. Naomba kabisa usiniogope Frank, sawa? Na wala usipige kelele kabisa nikikutajia mimi ni nani. Mbona sasa unanitisha? Niambie basi. Sikiliza Frank, najua kabisa kwamba najua mimi nimekufa. Lakini ukweli ni kwamba mimi sikufa Frank, bado niko hai kabisa. Na kuna mambo ya msingi sana nataka unisaidie. Lakini mbona unanichanganya? Nieleze kwanza wewe ni nani? Naye basi wacha nikwambie kama unavyotaka, mimi ni rafiki yako Jeff. Watu wengi ukiwemo wewe wanajua kwamba mimi nimekufa, lakini sio kweli, mimi bado niko hai kabisa. Nani Jeff? Jeff, lazima utakuwa unanitania. Na usikutanie kabisa Frank, ni mimi Jeff nazungumza. Sikiliza sasa nikwambie Frank. Frank, Jeff alikuwa anaita vile kwenye simu, lakini Frank hakuwa anaitikia kabisa. Hakuchukua muda mrefu sana kugundua kwamba simu ilikuwa imekatwa tayari. Shit. Jeff alizungumza vile na huku alikuwa anatupa kabisa simu yake kitandani. Frank Maganga alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Jeff, lakini pamoja na ukaribu wao pia alikuwa hajawahi kabisa kumtambulisha kwa mpenzi wake Davina, ingawa alishawahi kumsikia kwamba Jeff alikuwa na mpenzi anaitwa Davina. Ni siku ya msiba wake pekee ndio Frank aliweza kumjua Davina kwa kumwangalia kwa macho. Hata hivyo hakufahamiana naye kabisa wala hapakuwa na mtu wa kuwatambulisha. Maana wa kufanya hivyo alikuwa ni Jeff mwenyewe ambaye huyo tayari alikuwa ndani ya jeneza. Frank alikuwa ni mfanyakazi wa posta kwa miaka mingi kweli kweli. Ni kijana mtaratibu sana ambaye alisoma na Jeff kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita.
Waliachana wakati wakienda vyuoni kwa sababu kila mtu alikuwa anasomea fani tofauti na mwenzake. Mara baada ya kumaliza masomo ya chuo sasa walikutana tena Dar es Salaam na kila mmoja alikuwa na kazi yake. Kazi kubwa ambayo alikuwa nayo Frank ilikuwa ni kukusanya barua zote ambazo zilikuwa zinatumwa kutoka sehemu mbalimbali na kuziingiza kwenye masanduku yake. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi yake bwana Frank. Asubuhi hii sasa inakuwa chungu sana kwa Jeff kutokana na kukosa ushauri wa rafiki yake huyu ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba anaweza kuwa msaada mkubwa sana wa nini afanye. Jeff anapiga zile namba za mapokezi kwa mara nyingine tena. Simu inaita na mara baada ya muda sasa sauti ya msichana inapokea. Akatoa ombi kama lile lile kwamba alikuwa anahitaji kuzungumza na Frank. Lakini mbona ni muda mfupi tu uliopita nimekuunganisha naye? Ni kweli kabisa dadangu, lakini sasa hakukuwa na maelewano mazuri, kwa bahati mbaya simu ilikatika. Okay, sawa basi subiri kidogo na kuunganisha moja kwa moja, sawa? Sawa, nitashukuru sana dadangu, alijibu vile Jeff, na alikuwa anajitahidi sana kuficha pumzi zake ambazo hizi zilikuwa zinashuka kwa kasi sana. Haya, zungumza naye sasa, yupo kwenye laini. Ikasikika vile sauti ya yule dada kwenye simu. Kwanza alivuta pumzi ndefu sana kabla ya kuzishusha taratibu. Alikuwa anajiandaa kuzungumza kwa ushawishi kusudi asikatiwe simu tena. Moyo wa Jeff ulilipuka kwa uoga kweli kweli. Alikuwa anaombea sana Frank asiweze kumkatia simu. Alikuwa anajua ni kwa nini Frank alikuwa amefanya vile. Ilikuwa ni vigumu sana kumwaminisha kwamba alikuwa ni mzima wakati alishuhudia maziko yake. Ugumu ule hata Jeff mwenyewe alikuwa ameuona, lakini alilaumu sana kitendo chake cha kukataa hata kumsikiliza. Alikuwa anatamani sana apewe nafasi hata ya dakika 3 tu ili aweze kueleza ukweli. Ni yeye peke yake ndiye angeweza kuwa msaada kwake, lakini Frank haamini kabisa wala haelewi. Alivuta pumzi ndefu sana na kisha akazishusha taratibu. Alifungua mdomo wake na kuanza kuzungumza kwa sauti ya kusihi sana kwa bwana Frank. Hello Frank, please, naomba usinikatie simu, naomba sana unisikilize Frank. Unajua wewe ni tapeli ambaye unataka kunihada kwa kutumia jina la Jeff, si ndio manake? Halafu sipokuwa na haya umeiga mpaka sauti yake kusudi uweze kuniibia vizuri. Sasa nahitaji nikwambie kwamba umekosea sana. Hii namba nyingine kabisa kaka. Ni kweli kabisa Frank, unaweza kuhisi hivyo, lakini ukweli sio huo. Frank rafiki yangu, nikwambie kitu gani kusudi uamini kwamba mimi ndiye rafiki yake mpenzi Jeff? Sema wewe. Wewe ndio unataka nikuaminisha kwamba mimi ndio Jeff kweli? Sema sasa Frank, ni kitu gani ambacho uliwahi kufanya na Jeff na unaamini kabisa kwamba mnajua wewe na yeye tu? Nikwambie ili uniamini. Jeff rafiki yangu nilisoma naye kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Sasa kama kweli wewe ni Jeff, niambie tulisoma wapi na wapi? O level tulisoma Ordi Moshi Sekondari Moshi. Alafu A level tulisoma Usangala Sekondari huko Tanga. Wakati wa mimi nilikuwa skuru president. Frank alishtuka kweli kweli mara baada ya kuambiwa taarifa hizo za ukweli kabisa. Kidogo sasa naanza kuamini. Unajuaje mambo haya yote? Najua kwa sababu mimi ndio Jeff mwenyewe halisi kabisa nazungumza. Najua kwamba Frank inawezekana una maswali mengi sana hapo ulipo, lakini tambua kwamba mimi ndiye mwenye majibu na ndio sababu hasa iliyonifanya nikupigia simu. Ni wewe Jeff kweli? Ndio brother, ni mimi kabisa. Lakini kaka, wewe si ulikufa na tulikuzika kabisa nyumbani kwenu Kimara kule? Hapana kaka, zile ni njama tu. Mimi ni mzima wa afya kabisa. Nina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe Frank, please. Lakini cha msingi unatakiwa kufahamu kwamba kwa sasa jambo hili lazima liwe siri kati ya mimi na wewe. Naomba tukutane Frank, tuzungumze na kupanga jinsi ya kunisaidia. Nahitaji sana msaada wako Frank. Ni kitu gani hasa kilitokea Jeff? Ni mapenzi tu ndugu yangu. Mapenzi? Unamaanisha kitu gani Jeff kusema kwa habari ya mapenzi? Ni story ndefu sana brother Frank, nadhani tunani tu alafu mimi nakupatia mkanda mzima ulivyokuwa. Ni ngumu sana kuamini, lakini lazima utaamini tu kile ambacho nakwambia. Na ulikuwa wapi kipindi hiki chote toka msiba unatokea? Kwa sasa mimi naishi Mwanza kaka. Nilihangaika sana, lakini kwa bahati nzuri sasa nilibahatika kupata kazi. Nina likizo ya mwezi mmoja, nimefikia Johannesburg Hotel hapa Sinza Mori. Tafadhali sana naomba tuonane leo kaka Frank. Sawa basi, nikitoka tu hapa kazini nitakuwa hapo. Sawa, lakini sasa kabla hujakata simu naomba unipatie nambari zako za mkononi tafadhali, maana hii simu nimepiga ya mezani ya ofisini.
Okay, si una kalamu hapo bwana Jeff? Ndio ninayo, namba nitajie. Jeff alitajiwa nambari zake za simu bwana Frank na kisha kuzinakili kwenye notebook yake. Mwisho wa siku aliagana. Jeff alizihifadhi zile namba za simu haraka kwenye simu yake. Alafu alijaribu kama zilikuwa zinapatikana, alipiga na kisha Frank alipokea. Hiyo hapo ndio nambari yangu ya simu kaka, Jeff alizungumza vile. Basi poa, baadaye basi. Sawa, nashukuru sana. Mara baada ya kumaliza maongezi walikata simu. Tayari sasa mbele ya Jeff kulikuwa na mwanga. Hata kama ulikuwa ni mwanga mdogo, lakini angalau alikuwa na mahali pa kuanzia. Ajenda kubwa kichwani mwake bwana Jeff ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Davina haolewi na Gerard na badala yake yeye ndiye aje kumwoa kabisa. Haijalishi hata kama itakuwa ni baada ya miaka 10 ama zaidi. Alikuwa anataka ndoa yeye pamoja na Davina. Saa 2:30 za usiku, Jeff akiwa sehemu ya vinywaji ya hoteli ile ya Johannesburg Hotel Sinza, Dar es Salaam, alimuona Frank alikuwa anaingia pale. Kwanza alikaa kimya tu akiwa anamwangalia jinsi ambavyo alikuwa anababaika kumtafuta. Mara baada ya muda kidogo sasa akaona sio sahihi kumhangaisha rafiki yake. Alitoa simu yake na kisha kupiga. Frank alipokea haraka simu ile. Vipi, uko wapi kaka? Mimi nimeshaingia hapa hotelini hapa. Wewe angalia mbele yako tu kama naelekea toilet. Ni wewe mwenye kofia ya Pama? Ya, ndio mimi. Walikata simu mara baada ya kuzungumza hivyo. Frank alipiga hatua za kivivu mpaka alipokaa Jeff, akaonekana kusita kukaa. Macho yake yalikuwa yanaonyesha uoga wa waziwazi kabisa. Jeff alimuonyesha ishara akae, na kwa uoga Frank alikaa. Usiwe na wasiwasi kabisa ndugu yangu, mimi ni ndugu yako kabisa Jeff. Na usinishangae sana, unatakiwa kutulia tu bwana Frank. Najua kwamba nimekufa ndio, lakini mimi nipo mzima kabisa kama unavyoniona na sijafa kabisa kama taarifa zinavyosema na msiba ulivyoeleza. Frank alikuwa anazidi kuyatoa macho yake kwa mshangao tu. Muda mfupi sasa mhudumu alifika pale. Wote waliagiza glasi za mvinyo mweupe, walianza kunywa. Macho ya Frank hayakuficha uoga ambao alikuwa nao. Najua nashangaa sana kwa nini nimekuwa na ndevu nyingi kama hivi. Sizipendi hata mimi, lakini sasa ndio maisha yangu mapya ya kujiepusha na matatizo. Jeff alivua kofia yake na kisha akaacha sura yake halisi ionekane. Alikuwa na tofauti mbili tu, nywele ndefu pamoja na ndevu nyingi, lakini alikuwa ni Jeff yule yule ambaye Frank alikuwa anamjua toka wakiwa sekondari. Kwa hivyo sasa ilikuwaje Jeff? Hatimaye sasa Frank akapata ujasiri na kuuliza. Acha kabisa ndugu yangu, aliyezikwa sio mimi na alikuwa ni mtu mwingine kabisa, na sababu kubwa ni Davina. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba sababu kubwa ni Davina? Mimi sikuwa nafahamu chochote, lakini kumbe bosi wangu Gerard alikuwa amempenda sana Davina. Alifikiria jinsi ya kumpata akakosa kabisa, kwa sababu Davina alikuwa ni wa kwangu mimi. Akaona sasa bora afanye njama za kuniua mimi kusudi yeye aweze kumpata Davina. Kwa sasa mara ya kupata hilo wazo akaletwa mtu kazini anaitwa Roy. Abe ndio alikuwa anatakiwa kunipeleka kwenye mauaji. Kama unakumbuka siku ya kifo changu nilikuwa safarini kwenda Dodoma. Sasa nilikuwa natakiwa kufa njiani kwa ajali ya kupangwa. Lakini kwa bahati nzuri yule jamaa sasa akaingiwa na huruma na kuamua kunisaidia. Jeff alikuwa anamsimulia vile Franki. Hakuna kitu hata kimoja ambacho alimficha. Alimweleza jinsi mipango yote ilivyofanyika mpaka maiti nyingine ilipatikana na yeye kwenda Mwanza. Franki akaelewa vizuri kabisa kila kitu, na hapo sasa uoga ukaanza kumpungua. Aisee, pole sana ndugu yangu. Na ndio maana hawakutaka kabisa marehemu aonekane ile siku. Ya hiyo ilikuwa ni kwa sababu ile maiti iliharibiwa sana usoni. Hili ni dili ambalo tunafahamu watu watatu tu. Mimi, Roy pamoja na jamaa mwingine ambaye anaitwa Kijasho, yeye yuko Morogoro huko. Nakuomba sana Frank, jambo hili liwe siri ndugu yangu. Usimwambie mtu yoyote wale kwa sababu ni hatari. Najua ni vigumu sana Frank kuwa na siri kubwa kama hii, lakini naomba sana uvumilie. Uvumilie tukamilisha uchunguzi wetu, alafu siku moja mambo yatakuwa hadharani, kila kitu kitajulikana. Sawa, nimekuelewa Jeff. Sasa unadhani mimi nitakusaidia kitu gani hapa? Sasa mimi nilikuwa naomba siku moja jamii ielewe ukweli wa tukio zima lilivyo. Lakini kumbuka kwamba kwa muda huu sihitaji kabisa kumpoteza Davina. Tayari nilikuwa nimepata wazo kichwani. Wazo gani? Kitu cha kwanza kabisa hapo ambacho tunatakiwa kufanya ni kuwatisha Gerard pamoja na Davina wote kwa pamoja.
ili kusudi wote waanze kuogopa kuwa pamoja, wakati mipango mingine ikiwa inaendelea. Sasa tutatumia njia gani? Frank aliuliza vile na alikuwa anapeleka glasi ya mvinyo kinywani mwake. Njia tutakayotumia ni njia ya barua. Barua kivipi sasa Jeff? Natakiwa niwe naandika barua na kuzituma posta. Ndani naandika jina langu na kila kitu, lakini anwani zinakuwa za kuzimu. Nje pia tunagonga muhuri wa kuzimu, alafu inakuwa na maudhui ya kutisha tisha tu. Sasa kazi yako wewe Bwana Frank itakuwa ni kupokea barua zote kupitia sanduku lako wewe, alafu nazisambaza kwenye masanduku yao Davina pamoja na Jeff. Oh, hapo sasa nimeshakupata, lakini sasa lazima jambo hili liwe siri sana, maana unaweza kunipotezea kazi hata mimi kama itagundulika hii. Usijali kabisa kaka, nitakuwa makini katika hii hatua na kila jambo ndugu yangu litaenda kwa makini kabisa. Siwezi kukuangusha kabisa kaka. Basi bwana, nitafurahi sana kama itakuwa hivyo. Alafu sasa kuna kitu kingine nilikuwa nakuomba. Nahitaji sasa uanze kuwafuatilia wote wawili kwa ukaribu kabisa. Nitakuwa nakuwezesha kidogo kwa karibu yao ili kusudi ujue nyende zao, halafu utakuwa ukinitumia taarifa zote kuhusu wao. Sawa sawa mkubwa eh? Ya Jeff, nimekuelewa vizuri kabisa, ondoa mashaka kabisa. Kumbuka kila kitu tulichozungumza hapa ni siri kati ya mimi na wewe. Halafu nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na wewe tu Frank. Kwa hivyo sina muda, kesho narudi tena Mwanza. Nahitaji sana msaada wako ndugu yangu please. Usijali kabisa kaka, lakini pia pole kwa yote ndugu yangu yaliyokukuta. Dunia hii tunayoishi na mitihani mingi sana. Ni kawaida tu bwana Frank. Jeff alizungumza bila na ukali anampatia kiasi cha 300,000 mkononi mwake bwana Frank. Na huu ni kama mwanzo tu kaka. Fanya kazi yako vizuri na kwa uaminifu mkubwa kama nilivyokuomba. Utafurahi baadaye. Sawa, nakushukuru sana kaka, nami pia nitakufurahisha tu. Basi poacha mimi nikuache. Na kutakia utekelezaji mwema. Tegemea ushindi bwana Jeff. Frank alizungumza vile na alikuwa na tabasamu wakati akiinuka. Aliondoka zake na mwanga wa mafanikio ukaanza kuonekana kwa Jeff. Jeff alimwangalia Frank akiwa na ishiria na alikuwa anajihesabia kwamba ashakuwa mshindi. Njia ya mafanikio ilikuwa imeshaanza kuonekana, mafanikio ya kumnasa tena Davina, mwanamke wa ndoto zake. Safi sana, alizungumza vile kwa sauti na alikuwa anapiga meza kwa nguvu na kisha alipandisha ngazi kuelekea chumbani kwake bwana Jeff. Hakuwa na kazi nyingi sana chumbani huko Jeff. Alishakuoga tu na kisha alipanga panga baadhi ya bidhaa zake vizuri tayari kwa safari ya siku inayofuata, na kisha alishuka mpaka chini. Alikula na kisha kuanza kufakamia mvinyo kwa fujo kweli kweli. Kitu cha kwanza kabisa Jeff kufanya aliporudi tena Mwanza ilikuwa ni kwenda kwa fundi wa kutengeneza mihuri na kisha akamwomba amtengenezee muhuri aliyokuwa anahitaji yeye. Fundi alishangazwa kwelikweli na maandishi ambayo alikuwa akihitaji kuandika katika ule muhuri. Kwa nini unaandika hivi mzee? Kuandika vipi tena? Eti kuzimu mjini? Wewe shida kwa nini? Unahitaji kujua sababu ya kuandika maneno hayo ama unataka kazi kusudi ulipe pesa? Mimi nilikuwa nahitaji kazi, ingawa pia ni vyema kujua matumizi ya muhuri wako. Sasa mimi nasema hiyo sio kazi yako. Amua kutengeneza na kulipe bila kukuambia sababu, ama nimpeleke kazi fundi mwingine. Basi wacha nitengeneze tu kaka. Aya, fanya kazi yako. Zoezi hilo sasa lilipokamilika vizuri, Jeff alichukua muhuri wake na kisha kwenda nyumbani. Alikaa mezani kwa utulivu na kisha kuanza kuandika barua za Davina pamoja na Gerard. Alizisoma vizuri mara mbili mbili na kisha kuridhika kwamba alikuwa ameandika vizuri. Alipomaliza akaziweka kwenye bahasha na kisha akaziingiza tena kwenye bahasha nyingine na kuandika anwani ya Frenki. Kazi ikawa imeisha hapo. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa barua za vitisho kwa Gerard pamoja na Davina. Utaratibu siku zote ulikuwa ni ule ule. Alikuwa anaandika barua na kisha kuweka kwenye bahasha aliyokuwa ameigonga pia muhuri wa kuzimu, na kisha akaweka tena ndani ya bahasha nyingine ambazo hizi alikuwa anaandika anwani ya Frenki pamoja na kumfikia. Frenki yeye alikuwa ametimiza kazi yake ipasavyo kabisa. Hakuwa na mchezo kabisa katika kazi bwana Frenki. Kila barua zilipokuwa zinafika alikuwa anachana bahasha ya juu na kisha kuziweka kwenye masanduku ya Davina pamoja na Gerard. Frank aliamua kumsaidia rafiki yake ipasavyo. Hata pale Davina alipofika ofisini kwao na kisha kuzungumza na meneja, alimpatia taarifa zote kabisa. Amekuja kuonana na meneja hapo ofisini.
Maamuzi waliochukua ni kupitisha barua zote ofisini kwake kwa kipindi ambacho uchunguzi unaendelea. Uchunguzi? Unamaanisha kitu gani Frank? Anahisi kwamba kuna mtu anamchezea mchezo hapa ofisini kwetu. Du, sasa mambo si ndio yameshaharibika kaka ama? Hapana Jeff. Mambo hayawezi kabisa kuharibika kwa sababu hata hiyo kazi ya kupeleka barua ofisini kwa meneja nimepewa mimi mwenyewe. Na kwa hivyo sasa tunafanyaje? Uendelea kutuma tu barua kama kawaida kaka. Frankie aliendelea tu na kazi yake kama kawaida. Alikuwa anafuatilia pia kwa karibu kabisa hata pale Davina alipotaka kwenda nyumbani kwa ukondoa pia. Yeye Frank alijua na kisha kumpatia taarifa Jeff. Jeff alimpigia simu Davina usiku ule ule na kisha kumtishia kama kawaida yake. Mwisho wa siku aliamua kusitisha vitisho vyote. Wakati ule sasa alikuwa na taarifa zilizokuwa na uthibitisho wa kutosha kwamba Davina pamoja na Gerard walikuwa mbioni kufunga ndoa. Hilo sasa hakutaka kabisa kulipatia nafasi litokee. Hawawezi kabisa kuoa nao. Labda mimi nitakuwa sio Jeff. Davina lazima arudi tena mikononi mwangu mimi. Jeff alikuwa anamwambia vile Frank kwenye simu wakati alipompigia kumpatia taarifa za ndoa kati ya Davina na Gerard, ambayo hii ilikuwa mbioni kabisa kufungwa. Kivipi sasa unasema kwamba huko tayari kabisa ndoa ifungwe? Subiri tu Frank, utaona. Ulikuwa na usiku wa saa 6 sasa katika chumba hiki kizuri kabisa kilichokuwa na hewa safi, lakini kulikuwa kumekosekana kitu kimoja tu muhimu kwa Jeff. Ulikuwa na usingizi umekosekana. Ilikuwa ni siku ya 6 leo Jeff alikuwa hajalala. Mawazo yake yote ilikuwa ni juu ya mpenzi wake Davina, ambaye huyu dalili zote zilikuwa zimeonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameshampotezea. Ilikuwa ni siku 8 kabla ya ndoa ya Davina pamoja na Gerard kufungwa. Ndoa ya mpenzi wake Davina eti anaolewa na muuaji ambaye ni Gerard. Ndoa haramu kabisa hii ambayo kwa hakika asingeweza kabisa kuiruhusu. Bado alikuwa na mawazo kichwani mwake bwana Jeff akiwa anajaribu kufikiria jinsi gani atakavyoitengua ndoa hiyo kabla ya kufungwa. Nitafanyaje jamani? Mbona akili yangu iko kama imefika mwisho hivi? Lakini siamini kabisa kama hapa ndio mwisho wangu wa kufikiria. Yaani kweli huu ndio mwisho wa kufikiri? Siamini kabisa. Lazima kuna kitu natakiwa kufanya tu. Kuna mahali najua kabisa kwamba sijafikia kimawazo. Siamini kabisa kama kweli mawazo yangu eti yanaweza siamini kabisa kama kweli eti mawazo yangu yanaweza kuwa mwisho wake wa kufikiria hapa. Mimi? Yaani mimi Jeff mwisho wangu wa kuanza unaweza kuwa hapa kweli? Kuna kitu lazima nitakuwa nimesahau tu. Alikuwa anawaza vile Jeff bila kupata majibu ya kinefu kabisa. Akiwa katikati ya lindi la mawazo, simu yake ilianza kuita. Mara moja alichukua simu ile. Alikutana na jina la Frank ndiye ambaye alikuwa anapiga. Hakupokea haraka simu ile. Alituliza kwanza na kisha kuwaza. Hata kuna kitu gani kipya wewe anataka kuniambia? Wacha ngoja kwanza nipokee. Alizungumza pale kwa sauti na huku alikuwa anabonyeza kitufe na kupokea simu ile na kuipeleka simu sikioni. Kaka niambie. Mbona usiku kuna kitu gani? Jeff aliuliza pale kwa sauti ya taratibu kabisa. Sio jipya sana kaka, lakini ni vile tu nilikuwa nahitaji nikukumbushe kwamba kesho ni Jumapili. Najua Frank, kwani vipi? Ndoa ya Davina na Gerard inatangazwa kwa mara ya mwisho kabisa kanisani kesho Jumapili. Najua pia kaka. Kujua pekee hakutakusaidia kitu Jeff. Umepanga kufanya kitu gani ndio jambo la msingi sana kujua. Naomba nipe muda Frank, mpaka kesho asubuhi nitakuwa na la kufanya hapa. Nitakupigia simu kukujulisha, usijali sawa? Basi sawa, usiku mwema Jeff. Asante na kwako pia. Walikata simu zao mara baada ya kuzungumza vile. Jeff alikuwa na mawazo sana. Simu ya Frank ilimchanganya kweli kweli. Aliendelea tu kuusumbua ubongo wake na mwisho wa siku alipata majibu. Nimeshajua cha kufanya hapa. Acha nilale tu. Jumatatu saa 4:15 za usiku, Jeff alikuwa akishuka kwenye basi katika kituo kikuu cha mabasi ya mikoani huko Ubungo, Dar es Salaam. Alikuwa anatokea Mwanza. Hiyo ilikuwa ni siku mbili mara baada ya kuzungumza na Frank kwenye simu. Ilikuwa ni safari ya ghafla kabisa na ya siri kubwa. Kama kawaida, bwana Jeff alikuwa amevalia kofia kubwa kichwani ya pama.
Koti refu na ndevu za bandia alikuwa nazo. Alichukua taksi ambayo hii ilimpeleka moja kwa moja mpaka Johannesburg Hotel iliyopo Sinza Mori kama kawaida. Hapo sasa akajifungia chumbani mwake kwa siku 3 bila kutoka nje ya hoteli ile. Safari zake zote zilikuwa zinaishia restauranti pamoja na chumbani tu. Alipokuwa anapigwa simu na rafiki yake Frenki, alikuwa anamdanganya kwamba bado yuko Mwanza. Alipoulizwa kuhusu ndoa ya Davina pamoja na Gerard, alikuwa anaendelea kusema kwamba aachwe tu, bado alikuwa anafikiria bwana Jeff. Yalikuwa ni majibu ya ajabu kweli kweli ambayo Frenki alikuwa anamchanganya, lakini kichwani Jeff alikuwa anajua kila kitu kile ambacho alikuwa anahitaji kufanya. Aliendelea tu kuishi hotelini pale mpaka siku ya Ijumaa, ambapo hii siku iliyokuwa inafuata ilikuwa ni siku ya kufunga ndoa kati ya Davina pamoja na Gerard. Hapo ndipo sasa Jeff alipotoka na kwenda katika kituo cha polisi cha Oysterbay kutoa taarifa za tukio zima. Jeff alitoa maelezo yote ya jinsi tukio zima lilivyokuwa, mpaka mauaji yake feki yalivyokuwa na jinsi Gerard alivyokuwa katika hatua za mwisho kabisa kufunga ndoa na mpenzi wake wa siku nyingi Davina siku ya kesho tu. Kwa hivyo sasa afande, ndio hivyo kama nilivyoeleza. Mimi kusema kweli bado nampenda sana mpenzi wangu. Najua hafahamu kabisa kinachoendelea kwamba mimi sikufa. Lakini pia nilikuwa nahitaji Gerard na kundi lake wote wakamatwe ili kusudi iwe fundisho, hawa watu ni hatari sana. Jeff alimwambia vile askari ambaye alikuwa akichukua maelezo yake. Umeingia lini hapa mjini? Nimeingia Jumatatu afande. Na umefikia wapi? Nimefikia Johannesburg Hotel Sinza Mori kweli afande. Taarifa ulizonazo ndoa ni saa ngapi? Ibada ya ndoa inaanza saa 8 kamili za mchana afande. Okay, sasa acha nambari zako za simu hapa, sisi tunajipanga vyema kabisa. Kesho kuanzia saa 5 kamili wewe uwe hapa kituoni. Sawa afande, nashukuru. Jeff mara baada ya kumaliza kutoa maelezo hayo aliondoka zake. Siamini kabisa kama kweli unaweza kukubali Gerard amoe Davina, Jeff. Frank alimwambia vile Jeff kwenye simu alipompigia mchana ule. Nitakuwa ni mwanaume mpumbavu sana kuliko wote Frank kama nitakubali Gerard amoe Davina. Sasa una mpango gani Jeff, mbona huzungumzi? Njoo hotelini tuzungumze Frank. Hoteli gani? Ni pale pale ulipokuja siku ile. Johannesburg Sinza? Ya. Kwani uko Dar es Salaam Jeff? Ndio manake Frank. Tangu lini sasa? Wewe njoo tutazungumza kila kitu hapa hapa. Okay basi poa. Nusu saa baadaye Frank alikuwa chumbani kwa Jeff hapo Johannesburg Hotel Sinza. Alishangaa kweli kweli jinsi ambavyo alikuwa ameingia da kwa siri. Jeff alifungua begi lake na kisha kutoa suti yake ya kisasa kabisa nzuri na ya kuvutia. Hii suti ya nini tena Jeff? Ni suti ya ndoa yangu. Ndoa yako? Ndiyo. Ndoa yako na nani Jeff? Na Davina. Kivipi sasa Jeff, mbona unanichanganya? Kaa kwanza nakupatia michapo kaka. Jeff alimwambia vile rafiki yake Frank na huku alikuwa anatabasamu. Alimweleza kila kitu jinsi ambavyo alikuwa amepanga mpango mzima na maaskari. Frank hakuamini kabisa macho yake. Alimpongeza sana rafiki yake kwa ujasiri ambao alikuwa ameutumia. Lakini sasa lazima unyoe hayo mandevu yako pamoja na manywele yako hayo. Ni kweli kabisa kaka, lakini sasa nitaweza vipi kuingia saluni? Kazi nyepesi sana. Hapo barabarani kuna saluni nyingi sana. Kitu cha kufanya hapa tunatoka muda wa saa 5 hivi. Kwa hivyo hakutakuwa na wateja wengi. Tutatumia muda huo kunyoa na hakuna mtu atakayekuona. Kweli kabisa kaka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Saa 5 walitoka na kwenda barabarani ambapo Jeff alinyolewa bila kuonekana kabisa na mtu yoyote ambaye atakuwa ni hatari kwake. Zoezi hilo lilipokamilika vizuri wakarudi tena kule hotelini. Jeff alivaa ile suti yake vizuri kabisa pamoja na viatu na kisha alimgeukia Frank na kutabasamu tu. Aya, niambie kaka. Jeff alimwambia vile Frank na huku alikuwa anacheka. Hapo sasa mimi sina lolote ambalo naweza kuongeza kaka. Yaani umekuwa ni bwana harusi kamili kamili kabisa. Yaani wangejua kwamba wewe ndio muoaji na sio Gerard. Yaani waalikwa usingejisumbua kabisa kuja. Watajua sasa. Frank aliondoka zake na kumwacha Jeff mwenyewe chumbani mwake pale hotelini. Akili yake ilikuwa inawaza tu mambo yatakavyokuwa kule kanisani siku inayofuata. Aliwaza sana juu ya ndoa yake. Alimpenda sana Davina, lakini bado ndani yake kulikuwa na wasiwasi. Alikuwa anawaza kama Davina bado alikuwa anampenda. Hilo bwana Jeff alikuwa hajui kabisa.
Saa 5 za asubuhi Jeff alikuwa katika kituo cha polisi Oysterbay kama ambavyo alikuwa ameagizwa na askari jana. Alikuwa amevalia suti yake vizuri kabisa ya rangi nyeupe, viatu vyeusi vya kisasa kabisa, na alinyoa nywele zake vizuri katika mpangilio wa kuvutia kabisa. Alikuwa anaonekana kwamba ni kama bwana harusi kamili kabisa, na tena bwana harusi halali kabisa. Kaka, naona umepania sana eh? Askari mmoja alimuuliza vile Jeff kwa mtindo wa kumtania hivi. Asu, unajua tena kaka, isitoshe ni haki yangu kabisa hii. Sawa basi, endelea kusubiria kidogo hapa, tutakujulisha kinachoendelea na kitu gani. Lakini cha msingi unachotakiwa kufahamu hapa, tayari kuna gari zima la maaskari lipo maeneo ya kanisani sasa hivi linafanya doria. Ibada ikianza tu, wapo askari kanzu watakaokuwa kanisani wakitujulisha kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo ni kutoe wasiwasi kabisa bwana Jeff. Sawa afande, basi mimi nashukuru sana na nitafurahia sana mkinisaidia katika hili. Hiki ni chombo cha usalama ndugu yangu. Ni wajibu wetu kuhakikisha unakuwa salama katika kila kitu. Ondoa hofu ulionayo kabisa, kila kitu naamini kitakuwa sawa sawa. Nakushukuru sana afande. Sijui hata nitatoa zawadi gani kwenu nikifanikiwa. Hauna haja ya kutoa zawadi. Serikali imetuweka hapa kwa kazi hii, nayo imekuwa ikitulipa maslahi yetu mazuri kabisa na yanatosha kabisa kumudu familia zetu. Kwa hivyo hauna sababu ya kutoa chochote ndugu yangu. Nakushukuru sana afande. Kusema kweli nimefarijika sana kusikia hivyo. Kanisa lilikuwa limefurika watu wengi kwelikweli mchana wa leo. Walikuwa wanashuhudia tukio maalumu sana la ndoa kati ya Gerard pamoja na Davina. Kwa Gerard ilikuwa ni siku ya kihistoria sana kwake, maana alikuwa anatimiza ndoto zake za siku nyingi kwelikweli. Ilikuwa ni ndoto ya kumuoa Davina wake. Ndani ya kuta za jengo la kanisa hilo kulikuwa na makachero wa polisi zaidi ya watano. Walikuwa wanaangalia kila hatua ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule kanisani. Hatimaye sasa muda wa tukio maalum kabisa ulifika, muda wa kufunga ndoa rasmi kabisa. Kama kawaida, mchungaji aliuliza swali kama kuna mtu alikuwa na pingamizi kusudi aweze kusitisha ndoa ile. Akauliza kwa mara ya kwanza, mara ya pili, na alipofika mara ya tatu akasikia sauti kuu kutokea lango kubwa ya kuingilia katika kanisa ile ilikuwa inatoa pingamizi. No, no, hapana pastor, mimi nina pingamizi. Ilikuwa ni sauti ya Jeff. Alikuwa anaingia mbio mbio kuelekea madhabahuni ambapo Gerard pamoja na Davina walikuwa wamesimama tayari kwa ajili ya kufungishwa ndoa. Macho yaliwatoka kwa mshangao kweli kweli. Walikuwa wanajiuliza ni vipi Jeff atoke kanisani wakati alikuwa ameshakufa miaka kadhaa iliyopita. Jeff alikuwa ni marehemu ndio. Kanisa zima likapigwa na butwa. Mchungaji, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Huyu Gerard unayemwona hapa mbele yako ni mtu mbaya sana. Alikuwa anataka kuniua mimi ili kusudi yeye atimize lengo lake la kumuoa mpenzi wangu mimi Davina. Nilifanya yote kwa ajili ya mapenzi yangu tu. Bado nampenda sana Davina wangu mchungaji, na sipo tayari kabisa kumpoteza. Nampenda sana Davina na nahitaji kufunga naye ndoa. Jeff alizungumza vile kwa sauti kubwa kabisa na huku alikuwa analia machozi ya uchungu. Ghafla alipogeuza macho yake upande ule ambao walikuwepo waumini, alikutanisha uso wake na Roy Mafia ambaye huyu aliamua kumsaidia katika mauaji yake. Akamkonyeza na kisha kumuonyesha kwa ishara kwamba kulikuwa na hatari mahali pale, kwamba aondoke haraka. Hakuna aliyegundua tofauti hiyo. Taratibu sasa Roy alisimama na kisha kutoka nje ya kanisa. Ilikuwa ni kitendo cha haraka sana na cha siri kubwa. Hakika Jeff asingefurahia kabisa kuona kwamba Roy alikuwa anaingizwa kwenye hatia, hasa kutokana na ukweli kwamba ndiye aliyemsaidia kuwa hai mpaka muda huu. Davina, je, unamfahamu Jeff? Mchungaji alimuuliza tena Davina kwa sauti ya taratibu mara ya pili swali hili. Jeff aliyatupia macho yake kwa Davina. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anahitaji huruma yake. Hakutaka kabisa kukataliwa na Davina mbele za watu. Alikuwa anampenda kweli kweli mwanamke huyo. Ndiyo mchungaji, mimi namfahamu na bado nampenda sana Jeff, na kama itawezekana naomba kufunga naye ndoa leo. Moyo wa Jeff ulilipuka kweli kweli kwa furaha. Gerard, ni ya kweli kabisa yote aliyosema na Jeff? Mchungaji alimgeukia Gerard na kisha kumuuliza swali, lakini Gerard hakujibu kitu. Alibaki kimya tu na huku alikuwa analia. Tulia hivyo hivyo, uko chini ya ulinzi. Nyosha mikono yako juu haraka. Ilikuwa ni sauti ya mmoja kati ya maaskari walioingia kanisani ghafla wakiwa na bastora mikononi.
Gerard hakuwa na la kufanya maskini. Alinyosha mikono yake juu kabla ya kuamriwa baadaye ashushe, na pingu zikafungwa kwenye mikono yake. Alitolewa katika lango kuu la kanisa tayari kwa kufikishwa katika kituo cha polisi Oysterbay. Kelele zilitawala pale kanisani. Kila mtu alikuwa haamini kabisa hiki ambacho kilikuwa kimetokea. Jeff alishindwa kabisa kujizuia. Akajikuta akiwa anamkimbilia Davina wake pale pale na kumkumbatia, na huku alikuwa analia. Davina alimpokea, walikumbatiana tu. Kuna mtu yoyote mwenye pingamizi kabla sijafungisha ndoa hii? Sauti ya mchungaji iliyosikika ndio iliyowanasua Davina pamoja na Jeff waliokuwa wamekumbatiana bado. Hakuna hata mmoja aliyejitokeza. Mara moja ndoa ilifungwa pale pale na mambo kubadilika kabisa. Ilikuwa ni huzuni kweli kweli kwa upande wake na Gerard, lakini iligeuka kuwa ni furaha kwa upande wake na Davina pamoja na ndugu zake, kwa sababu alikuwa anajua kabisa ni kiasi gani ambacho ndugu yao Davina alikuwa anampenda sana Jeff. Muda mfupi tu baada ya ndoa kufungwa, wazazi wa Jeff pamoja na ndugu zake wengine waliingia pale kanisani. Furaha iligeuka kuwa ni kilio. Walikuwa wakilia kwa furaha mara baada ya kumwona mwanawe akiwa hai tena. Walipata taarifa hizo muda mfupi uliopita mara baada ya kupigiwa simu na jamaa mmoja ambaye huyo alikuwa kwenye sherehe ya harusi ile. Bila kujali utaratibu wa ibada, Jeff alitoka mbio na kisha kuwafuata wazazi wake. Aliwakumbatia kwa furaha kweli kweli. Nipo hai kabisa wazazi wangu. Ilikuwaje tena Jeff? Baba yake na Jeff akauliza vile. Ni habari ndefu sana baba, nitawasimulia nyumbani. Pole sana mwanangu. Mungu apewe sifa. Mama Jeff alizungumza vile na huku alikuwa anampiga piga mtoto wake mgongoni. Muda mfupi baadaye sasa vyombo mbalimbali vya habari vilikuwa kanisani pia. Walikuwa wanachukua picha na kutaka kufanya mahojiano na Jeff. Kaandikeni nipo hai tu. Maelezo mengine nitatoa nikiwaita kwenye presi Jumatatu. Ndivyo Jeff alivyowajibu vile waandishi wa habari. Ilikuwa ni kama ndoto hivi ya kupendeza. Hatimaye sasa Davina pamoja na Jeff wamerudi kwa pamoja tena, na ndoa ilifungwa na kumalizika vizuri kabisa. Ndoto zao zote zilikuwa zimerejea kwa upya kabisa. Kila kitu kilibaki kwa sehemu ya historia katika maisha yao, na sasa walikuwa katika penzi jipya kabisa ambalo ni penzi la milele. Gerard pamoja na wenzake wote wa kundi la Nyamangumu Kempu walitiwa hatiani, na nina hakika kabisa kwamba wataozia jela. Na ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Barua kutoka kwa Marehemu. Mimi naitwa Felix Mwenda, utanipata kwa simu yangu ya 0766 47 48 57.